Kama ambavyo mnafahamu tuko nchini Nigeria katika mji wa Abuja, mji ambao mechi yetu itachezwa. Tumewasili hapa tangu juzi, na kikubwa ni kwamba matayarisho ya mchezo tulishafanya tangu nyumbani mara baada ya mchezo wetu ule wa kwanza dhidi ya Nigeria ambao matokeo yalikuwa sare pale Chamazi, na tupo hapa hivi sasa kujaribu kujiandaa kwa matayarisho ya mwisho kwa maana ya kuzoea hali ya hewa na vitu vingine vidogo vidogo kwa ajili ya mechi yetu ya marudiano dhidi ya Nigeria. Kikubwa ni matayarisho ya kiakili, kuwarudisha wachezaji kwenye ushindani na kuamini kwamba mechi hii tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Inawezekana kukawa mabadiliko labda ya wachezaji, lakini wakati mwingine mabadiliko ya kimbinu, mabadiliko ya kimfumo na mabadiliko ya game mode yenyewe, kwa maana kwamba majukumu ya wachezaji kiwanjani hayawezi kuwa the same Dar es Salaam na hapa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mabadiliko lazima kwenye timu yatakuwepo kwa namna moja ama nyingine, kwa maana ya hayo ambayo nimeyazungumza, mechi haziwezi kufanana na hata wao pia na matumaini kwamba watabadilika. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia namna gani tutaingia kwenye mechi vizuri, kwa maana ya kujilinda vizuri na kushambulia vizuri. Ukumbuke kwamba wenzetu sare ya bila magoli inawapeleka mbele. Sisi lazima tupate aidha tushinde ama tupate sare ya magoli kuanzia mawili ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo sisi ni lazima tufunge goli, lazima tujilinde vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa kubalansi vizuri safu yetu ya ulinzi, lakini pia namna gani kushambulia na kuweza kupata goli ama magoli ambayo yatatupa nafasi ya sisi kubwa. Kama ambavyo nimeongea ni mechi nyingine tofauti na Dar es Salaam. Vijana wako vizuri na kazi tunafanya sasa hivi ni kuwashape kiakili. Tuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wana uzoefu mkubwa, wamecheza mashindano mengi makubwa kwenye ngazi ya vilabu na timu za taifa. Kwa hiyo naamini ni swala tu la kiakili wao kuamini kwamba tunaweza kucheza mechi hii na kupata matokeo mazuri ugenini na sisi kusonga mbele. Si mara ya kwanza kwao kucheza mchezo mgumu na kupata matokeo mazuri. Ikumbukwe asilimia kubwa ya wachezaji hawa walikuwa ni timu yetu ya under 17 ambayo ilicheza World Cup na walienda katika njia ya kumtoa Cameroon kwa kufunga magoli manne nyumbani kwao na moja nyumbani kwetu na tukasonga mbele. Kwa hiyo wana picha nzuri, wana rekodi nzuri, wana kumbukumbu nzuri ambayo naamini wakirudi kwenye kumbukumbu yao hiyo tunaweza kufanya vizuri mchezo huu na kusonga mbele.